Meja kweli ile ngoma ilirekodi, au sio? Kwa Kieni Studio kipande kipo, lakini sasa Meja akaa haikuwa hata kuitoa, na sijajua mawazo kama alikuwa nayo. Yeye kabla ile bifu ile ngoma ilikuwa naifahamu.
Sielewa hiyo.
Sijai kusikia ile ngoma. Kwa hiyo sisi tumekuja kuisikia kwa baada huyu katoa na huyu ndo katoa ngoma. Hatujui idea kama zimeendana. Kama Meja kweli ngoma ilikuwa yake basi angetoa mapema, sisi tungesikia, na D'VOICE angetoa tungejua kweli kafanyaje? Kaiba. Lakini kwa hiyo mimi naweza kusema D'VOICE ngoma yake. Kama mtu kaibiwa atajua ameibiana vipi.
Subscribe Miujiza TV.
Yo, asikwambie mtu kuishi na watu ni kazi sana, ila tunaishi nao kijambazi, ngome za kutosha punch, alafu bado anatuelewa mzee. Maisha ndivyo hivyo ambavyo anataka, lakini mwanangu Frank Fogo alisema kwamba ramani nataka mchoyo na mchoyo ndo ambao unatoa ramani. Heshima ni mlima, majungu ni kichuguu. Niko na mwanangu sana The Rock, moja kati ya watu ambao wanahusika na mambo mazima ya Singeli Production, lakini pia ni DJ Mob ni nyingi kupitia Miujiza TV, lakini pia asante kwa Panga Bay, asante kwa ndugu zangu noma kabisa Mabazon Tanzania, warranty miaka 10. The Rock, mambo vipi?
Ya, kama kabla.
Zuka.
Ah, ile ile unajua sana.
Karibu sana kupitia Social Click ya Miujiza TV.
Ya, asante sana nimefika. Nikisema nimefika basi nimekaribia, niko nyumbani. Nafurahi kufika kwenye interview. Nafurahi kuwepo hapa, nishafika bwana. Nishakaribia.
Noma kabisa. Miujiza ni familia yako, lakini pia familia ni miujiza.
Sahihi.
Mambo ni mengi sana mjini, lakini pia mob zimekuwa ni nyingi sana.
Kabisa.
Tuanzie wapi? Nadhani pengine tuanze na career yako.
Ya.
Kidogo tudodose career yako, ulianzaje mpaka kufika hapa leo hii?
Mimi cha kwanza nimeanza muda mrefu tu, nakumbuka muda kama miaka 14 hivi nyuma, si unajua zile sanaa ndio imetokea huko. Cha kwanza nakumbuka mara ya kwanza kuja kufanya interview Miujiza TV, mdogo sana kama miaka 14. Baada ya kufanya interview hapa, blaza akaniona akasema mdogo wangu na kitu. Piga, nikapiga kweli live pale nini, blaza akaniunganisha na watu. Si unajua blaza Keke ni blaza fani mkubwa sana kwa tasnia hii, au sio? Akamcheki watu, msanii wangu wa kwanza kufanya naye kazi aitwa Mandoka. Kweli kanishika mimi mdogo, unajua kipindi hicho nikaenda kwenye mastage na ikiwa mpaka ngazi yani nifike nigongeshe, si unajua, ila kipindi kile Mandoka anaiti na itikali na iti nini, si unajua. Nikapata watu kuniamini, dogo janja mdogo, na kazi yangu pia kinaaminisha, nikafanya, si unajua, mpaka leo naweza kusema muda mrefu mimi nimeanza kufanya kazi, maproducer wengi, ma DJ wengi hawapo, hawasikiki. Kipindi kile 2019 nakumbuka, 18, kipindi hiko mjui wote, mjui Mushizo, mjui Pacheco, mjui nani. Mimi nipo, napiga majukwaa mengi, nafanya kazi. Kwa hiyo naweza kusema muda mrefu mpaka hapa, toka miaka 14 mpaka hapa nilipofikia. Muda mrefu sana naweza kusema.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa kwenye generation ya kina Mushizo, kina Pacheco na wengineo.
Au naweza kusema hao wamenikuta mimi kwenye sanaa. Ila mimi nilikupo ni base sana kwenye mambo ya show live na so studio. Ila hao wamenikuta 2019 mimi nafanya kazi, Pacheco hajulikani, Mushizo hajulikani. Ila sanaa jinsi ilivyo, kila mtu anavyofanya naomba Mungu wakati sahihi ufike, afanye kitu kionekane, au sio? Kwa hiyo wao wamefanya, wameonekana, ndio muda wao sahihi wa kutoka, lakini na sisi tunafanya, tuna kipaji kikubwa cha kufanya. Ukisikiliza beat unaona mbona beat kubwa hata Mushizo haifikii, ila sehemu yake ndio ishaenda. Kwa wale waliotangulia katangulia, lakini na sisi tuliokuwa nyuma ndio muda wetu sahihi kutangulia, kwa sababu kuna watu unaweza kusikia ghafla tu mtu kaiti. Kama sasa hivi nikikwambia unipe maisha yake ya nyuma Dogo Pateni, huwezi kuzungumzia kutokana na ulikuwa mjui, ila ghafla tu kapita hapa kapita hapa katoka. Kwa hiyo hata sisi kuna watu kwa wafahamu, sio? Ila ghafla tu mama msikia Pacheco, mama msikia nani, msikia Mushizo. Kwa hiyo hata mimi katika tasnia hii, au sio, unaweza kusikia kesho tu madongo yangu akaenda, kazi zikakubalika na watu, nikatoka. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Unadhani labda pengine wao wameweza kujiweka kuwa ni maproducer lakini pia ni ma DJs wanafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, ndio inasababisha huko na mjini kirahisi sana?
Haipo hivyo. Yaani naweza kusema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naweza kusema Mungu dereva. Nikisema Mungu dereva namaanisha kwamba kila anayofanya anamwomba Mungu. Hata wewe basi unafanya unamwomba Mungu imadi kitu kiende upate riziki kupitia kwenye kazi yako, sio? Hata mimi nafanya namuomba Mungu yani nifanye kitu kiende. Ila wao wamefanya wakati wao. Kama Mushizo alikuwa kuna studio inaitwa Super Music, hiyo studio kupata mimi mwenyewe nilikuwepo. Yeye anakuja studio anatukuta sisi tupo, lakini katupita. Sio kusema haba anafanya kitu kizuri kutupita sisi, ila katupita wakati wa Mungu tu. Unajua zile Mwenyezi Mungu kama bwana kijana nenda, basi ndo wakati wake sahihi ufanyaje wa kwenda, ndio muda wa riziki yake, au sio? Ila kila mwaka unavyopinduka inatakiwa tasnia mpya na inakuwa. Hata mimi siwezi kujua mwaka huu au mwakani nitatoboa, ila muda wote unaweza kusikia nimeenda tu.
Ila background ya nyuma wanaojua watu wanaoishi na mimi, da The Rock aliasu sana. Ila wewe unaniona unachukulia The Rock sijuzi tu. Kumbe mimi nimeaso sana, nishafanya mambo kibao nyuma. Kwa hiyo hivyo naweza kusema wakati wa Mungu sahihi, ndio maana wao wameenda mpaka wamefika pale.
Tumemwona Kenya alikuwa pia ni producer lakini pia ni DJ. Mwisho wa siku Kenya ameweza kusainiwa kwenye records label fulani hapa Tanzania. Lakini pia wewe ni DJs. Pengine labda tutegemee na wewe utakuja kusainiwa kwenye records label kuwa kama artist.
Ya, hiko naweza kusema kipaji kinajificha, au sio? Unaweza kuona mimi DJ kumbe ndani yangu ni unajua na kipaji labda cha kuimba, au sio? Lakini kipaji kinaonekana baada ya kipaji kingine. Kenny kwa sisi tulimwona labda producer mkali, kumbe yeye kwenye mawazo yake mbele aje kuwa msanii mkali. Chino ni dancer, mimi nimeona Chino toka kwa Ichimavoko, lakini kipaji chake mmoja kuonekana kwa Mario. Yule alikuwa ni dancer, ila kichwani kwake ni alikuwa na kipaji sana cha kuimba, au sio? Ila kwa sababu kipaji kimoja kishakuwa, kupata kipaji kingine ni rahisi sana. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi bado najitafuta. Naweza kusema sasa hivi mimi DJ, au sio? Sifikiri kuimba. Lakini nitapokuja kujipata baadaye, naweza kuona kipaji kimekuwa tu mwisho wa siku bwana kasaini Wasafi, yule kashangaa yule si DJ yule. Mbona kasaini Wasafi? Kwa hiyo siwezi kujua ndani yangu kuna nini, kwa sababu ukinipa biti kweli naweza nikaondoka nayo, unajua nikaimba, lakini sifocus sana kuimba kutoka na bado hata kwenye muziki wangu sijitosheleza. Ni kuna vitu labda niongeze madini, nikutane na watu niongeze vitu. Kwa hiyo sasa hivi nimesimama huko, lakini baadaye ikitokea fursa hiyo na nishakuwa mtu wa muziki, sawa, nitakubali kusainiwa kama si nimekaa kwenye karia hiyo inabidi nifanye. Ya hivyo ikitokea fursa hiyo baadaye huko tutaifanya. Kama Kenny kashachukua mpaka tunzo, kwa hiyo kafikia sehemu pakubwa, sio? Kaona sasa hivi naachana na producer, nitaimba. Kwa hiyo kasainiwa. Kwa hiyo hivyo na mimi nikifikia ukubwa kama ule, ikitokea fursa ya kusainiwa, basi nitasainiwa. Hauwezi kukataa fursa.
The Rock backstage imesikia kwamba umeweza kushiriki miongoni mwa kazi ambayo amefanya Dilac na Meja Kunta, nazungumzia Tabia Yangu. Kazi hiyo ni kweli ulihusika kwenye kazi hiyo, lakini pia kama ulihusika ilikuwaje mpaka wewe uweza kufanya kazi hiyo lakini jina lako halikusikika au kupewa credit yoyote?
Ya, ile pale bwana, jinsi ilivyokuwa ile tabia yangu mbaya ile. Dilaki maana Dilaki ninaweza kusema mwanangu, sio? Rafiki yangu sana. Dilaki alinicheki, "Oh, The Rock yuko wapi? Tuingie juu kwa Kenny." Basi kweli tukaenda kwa Kenny pale, mimi na laptop changu, sio? Kwenye kupiga piga biti nikarekodi ile biti tabia yangu mbaya. Kenny akaniambia, bwana mdogo wangu, fanya ima kesho uibuke, ili mradi turekodi ngoma na wewe jingo yako ije kurekodiwa hata na Sarafina, unajua? Kaambiwa poa bro. Lakini mimi baada ya kurudi nyumbani simu ikawa haipatikani, alafu nikaa kama ni yani kama nimesaulishwa ni unajua? Mpaka siku ikaisha. Da, jioni nakuta miskulu nyingi za brother Kenny, nikampigia kama da, mdogo wangu ushachelewa, tumefanya ngoma lakini tumetumia biti yako, ila ngoja tuone itakuwaje mbele, au sio? Nikaona basi kwa basi fresh, au sio, brother Kenny kwa sababu mtu mkubwa, poa, ngoja tuone. Ila kuendea mbele nikasikia ngoma imetoka, tabia yangu mbaya, biti nimepiga mimi, la saini yangu hamna. Kwa hiyo siwezi kulaumu kutokana na hiki ni kipaji, au sio? Nishafanya kazi nyingi yani, ila saini zangu hamna. Kwa hiyo kwa sababu hiki kipaji na hiki kichwa kinazaa mtambo, unazaa madini kila siku, yani unajua. Nitafanya tu kazi nyingine itakuwa kubwa zaidi na itaonekana kutoka kazi yangu. Tabia yangu mbaya imeenda, ni mkono wangu mwenyewe, kwa sababu imeenda na kazi zingine zitaenda, tunaamini. Siwezi kukunja kusema baba Kenny na mahindi, Dilaki na mahindi, wote wanangu. Siwezi kwa mahindi, ila tabia yangu mbaya mimi ndio DJ ambaye official nimepiga ile beat. Ya hivyo.
Wasanii wa Singeli kwa generation ya sasa hivi wamekuwa na changamoto kidogo. Tunazungumzia mtu kama Partner alikuwa na changamoto pia na Dogo Sergeant, lakini hapa juzi kati ya mtu kama Meja alikuwa na changamoto na D'VOICE kuhusiana na kazi ambayo inasemekana kwamba D'VOICE aliweza kupenetrate ile kazi kwa mtu mzima Jux. Ni kazi ambayo ilikuwa iko chini ya Meja. Meja ndo aliandika kazi hiyo, lakini mwisho wa siku kama vile D'VOICE akafanya ujanja ujanja akaweza kumtunuku Jux. Lakini pia upande wa Dogo Sergeant alikuwa ana changamoto na Dogo Pattern hasa kwenye kazi, issue nzima ya kazi. Wewe kama DJs unadhani pengine changamoto inakuwa wapi hasa kwenye ngo yenu ya Singeli?
Bwana, changamoto cha kwanza kinakuwa hivyo, ipo hivi, jua iko vipi, jua changamoto. Cha kwanza si watu wa Singeli kuna mtindo fulani, kuna watu tunakutana kutana sana yani, unajua. Mchongo wa studio, mchongo wa wapi. Naweza mimi nikaandika ngoma. Nikaandika ngoma tu hapa nikaimba kipande afu nimekipuuzia, unajua. Alafu wewe msanii mwenzangu anambia mbona ile ngoma zile ingetoa ingekuwa noma sana, unajua. Alafu ukafikiria kwa nini mimi sina hata habari na ile ngoma, au sio? Wewe ukafikiria ndo kama kilichokuwa kwa Meja ya nani. Meja kweli ile ngoma ilirekodi, au sio? Kwa Kenny studio kipande kipo. Lakini sasa Meja akaa haikuwa hata kuitoa, na sijajua mawazo kama alikuwa nayo. Ila baada yule bwana kuitoa na yeye ndo akapata fikra kumbe ile ngoma kali, ngoja nitoe. Lakini mtu tayari kashafanyaje? Kashaitoa. Umeona sasa hivi jinsi tulivyo? Yaani ile sehemu ambayo wewe unaona kaniibia wewe, ndo mtu anaondoka. Kwa Kwa sasa hivi tupo sehemu fulani kwamba watu hawaogopi noma, unajua yani ngoma yako ikiwa mbele mimi napita nayo. Yaani ukileta bifu mimi ndo nimeondoka, unajua?
Bye bye.
Ndio tupo kwenye muda huo. Kwa hiyo kama una idea yako kali, unaona hii idea noma, ni kimba noma, basi rekodi toa, unajua zile. Mimi simlaumu D'VOICE kusema kama idea Meja au nini? Sanaa tu, unajua zile. Sanaa inawezekana muda mwingine idea zinaendana, unajua. Kutoka na si Meja ile ngoma hajaitoa. Wewe kabla ile bifu ile ngoma ulikuwa unaifahamu?
Sielewa hiyo.
Sijai kusikia ile ngoma. Kwa hiyo sisi tumekuja kuisikia kwa baada huyu katoa na huyu ndo katoa ngoma. Hatujui idea kama zimeendana. Hatuwezi kujua, au sio? Kwa hiyo unaweza kusema yote ni sanaa tu, unajua zile. Kama Meja kweli ngoma ilikuwa yake, basi angetoa mapema, sisi tungesikia, na D'VOICE angetoa tungejua kweli kafanyaje? Kaiba. Lakini mimi sasa hivi naweza kusema D'VOICE ngoma yake. Kutoka na D'VOICE, mimi ndo mtu wa kwanza kumsikia na ile ngoma, au sio? Sijajua kama Meja karekodi lini au lini. Kwa hiyo mimi naweza kusema D'VOICE ngoma yake. Kama mtu kaibiwa atajua ameibiwa na vipi. Hivyo yani. Yeah.
Show za namna gani ambao unafanya?
Bwana, mimi nafanya show yoyote, unajua. Ila sasa hivi tu show za vigodozi za Uswahilini ndo sifanyi. Unajua ila show ya sio band imepanda, lakini kuna wakati fulani inatakiwa kuna vitu fulani vipunguze mali vingine vikue, au sio?
Brand imepanda.
Yaani kuna muda inabidi uache kitu fulani ufanye kitu fulani kutoka na mitaa, yaani mitaa yangu naoishi tayari naona kabisa da band yangu ipofikia sasa hivi siwezi kupiga kigodoro tena. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tena nijiongezee link fulani ifike sehemu fulani na mitaa yenyewe ndio inaniongeza link hiyo, au sio? Kwa sababu mimi nikienda kwenye kigodoro sasa hivi watu wakanishoot wakanipost, bwana sasa leo kigodoro hapo kesha. Tayari moja ya aibu ni. Kama kuna meneja atakutia hela sehemu unaona da kumbe dogo makuzi baada ya kupiga ni muziki vigodoro. Siwezi kusema vigodoro tujapiga, tumepiga sana, unajua. Naweza kusema mpaka na alama za speaker kunikata maajali ya nini, unajua hizo vitu vigodoro. Ila kwa sasa hivi tulipofikia tunaona ngoja tuachane na kitu kimoja, tupambane kitu kimoja. Kwa hiyo sasa hivi show za vigodoro naweza kusema spigi, unajua zile. Ila kuna wakati fulani kutoka bado tupo Uswahilini, kuna mtu anaweza kusema shughuli ya ndugu yako ya nini, unaenda limadi tu asinyongee ndugu yangu, sio? Ila sio official sasa hivi nipige simu zao kuna 10,000 hapa njoo kwenye kigodoro. Ah, yes, pigi.
Anatamani umalizie kitu gani ambacho anatamani kushare na Watanzania, hasa mashabiki zako, lakini pia na watu ambao wanatamani kukufuatilia kupitia engo tofauti tofauti, hata kupitia platform zako unapatikanaje, lakini pia mtu akihitaji pia kufanya kazi na wewe anakupataje kwa njia rahisi. Lakini pia nimesikia pia una record label yako, kwa maana kwamba una gang yako. Natamani pia uitambulishe gang yako hiyo inaitwa nini na inapatikana wapi, lakini pia nani mtu ambaye gani ambaye atakusupport kupitia gang yako hiyo.
Ya kabisa. Bwana, cha kwanza naweza kuambia bwana, mashabiki zangu wote, unajua kuna wengine tu kutoka hapa kati nilipata majanga, kuna watu wanaikumbuka bwana, mboka anamjua udogo. Bwana The Rock ndo mimi Mr. au sio Mr. Mtazamo. Bwana lebo ipo Mtazamo Gang au sio? T-shirt zishatoka sasa hivi Mtazamo Gang. Napenda mnisupport au sio? Nishaachia sasa hivi na biti langu inaitwa Kibodaboda nimeachia, lakini kuna biti nyingine sasa hivi piano hapo nimeliachia pia au sio? Kwa hiyo mnifuatilie yani, mnifollow, natumia kama DJ The Rock mtandao wote yani, natumia DJ The Rock. Nguo nilovaa hapa na picha ndio nimevaa nguo hizi hizi au sio? DJ The Rock ni huyu mmoja tu na nguo ndio hizi nimevaa. Bwana, mnifuatilie mashabiki zangu, lakini gang yangu bwana haina meneja kutia hela wazito, lakini kuna watu wanatusupport kama wadogo zao, sio? Kuna mwanangu Santana, blaza na support hata nauli nauli mdogo wangu fika pale fanya hivyo, sio? Kuna Santana, kuna wanangu kibao, kuna mwanangu Alhaji, kuna mwanangu Chuga, mwanangu Fomi, mwanangu watu kibao. Lakini pia nipo na msanii wangu Msimeni, au sio? Lebo yangu na wasanii, naweza kusema na msanii mmoja, unajua zile. Lebo yangu na msanii Msimeni, kokote ukiniona bwana, ukimwona Mr bwana ipo na Msimeni, au sio? Nipo mwanangu yani. Sasa hivi tumeachia goma letu ndio atapita na mwisho. Unajua kila mtu ana force lakini yatapita tu. Wakati fulani itafika, Mungu atabless, atabariki. Lakini mnifuatilie, yani kikubwa mnifuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii. Napatikana kama DJ The Rock, lakini kwenye mawasiliano mkononi sasa unajua namba zangu za simu ni 07 bwana 11 67 62 61. Bwana DJ The Rock Mr Mtazamo, ainaga mfano DJ ya kiserikali hapo sio? Ma DJ wapo wengi lakini The Rock ni mmoja. Bwana nimerudi baada ya mambo yote, changamoto zote, nimerudi tena hewani. Kazi zinapatikana, biti zinapatikana, usikose kunicheki. Bwana ni Miujiza TV hapo na brother.
Kwa mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba si mzito, lakini pia ni mtazamo kupitia Mtazamo Gang. Na mtazamaji pia na mtazamo wako. Mimi naitwa BIVFIZY Kirumba, ndio kodi ya ushindi sare kwa timu nzima ya Miujiza TV. Bila kusahau ndugu zangu noma kabisa, wanaitwa Panga Bay. Unahitaji gari, nyumba, lakini pia kitu chochote, kiwanja, vyombo TV, wewe aguse Panga Bay. Lakini pia good news pia watafanya delivery kuhusiana na issue nzima ya Mtazamo Gang.
Pia t-shirt hizo zitapatikana kupitia Panga Bay. Check Instagram at mtazamo, check Instagram at Panga Bay TZ, alafu tutakuletea bidhaa. Pia asante pia kwa Mapazo Tanzania, wako Tabata Matumbi, ndugu zetu wanoma kabisa, warranty ya miaka 10, misumari kilo 10 bure kabisa. Endelea kuifuatilia Miujiza TV. Put up, ciao and keep up.
Subscribe Miujiza TV.